Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ukisoma habari kwenye magazeti, usikilize redio au utazame runiga, utaona uovu umeongezeka na shida zimekuwa nyingi. Na utakubaliana nami kwamba kama kuna wakati tunahitaji mshauri ni wakati huu. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu anajua hivyo na ametutumia mshauri. Nabii Isaya alitabiri juu yake akasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Isaya mlango wa 9 kifungu cha 6. Tunamuona Nabii Isaya akitabiri juu ya Masihi na anamuita mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Hebu niseme tena ya kwamba anamuita mshauri wa ajabu. Mshauri ni nani? Mshauri ni mtu anayetoa mawazo juu ya jambo fulani. Unapokusudia kufanya jambo la maana, huwa unahitaji mshauri. Na pengine waweza kuwa umedanganywa na umeingia kwenye shida, unahitaji mshauri. Na wakati mwingine wale watu ambao wanakudanganya na kukuingiza kwenye shida ni watu ambao unadhani ni watu wa kuheshimiwa. Ni watu unapowaangalia unaona ni wenye hekima, ni watu hata wameelimika. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Wakolosai mlango wa 2 kifungu cha 6 hadi cha 8. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wewe ambaye umempokea Bwana wetu Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wako, wewe ni mtoto wa Mungu na unastahili kuenenda katika Kristo. Wewe ni mwenye shina na mwenye imara kwa imani kama ulivyofundishwa. Hebu nirudie kifungu cha 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kuna mtu anayekaa hivyo. Ukimwangalia ni mtu ambaye ameheshimiwa kwa sababu ya mambo ya utamaduni. Ni mtu ambaye anajua mila na ni mtu ambaye amefundishwa kwa mafundisho ya ulimwengu. Huyu ni mtu ambaye ni mwenye elimu na mtu ambaye anaheshimiwa na walimwengu. Lakini kama huyu mtu anakushauri usienende katika Kristo, achana naye, achana na ushauri wake. Ukimfuata utaangamia. Ule ushauri ambao unahitaji ni ushauri wa mshauri wa ajabu.
Waweza kuwa umeingia katika kikundi cha watu na ni kikundi kibaya. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 15 kifungu cha 33 linasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ukitembea na watu wenye mazungumzo mabaya utaathirika. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ikiwa umeingia katika kikundi kama hicho, unahitaji mshauri. Na ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu mshauri wa ajabu atakusaidia. Na pengine unakusudia kufanya jambo fulani na ni jambo la maana sana. Neno la Mungu katika Mithali mlango wa 15 kifungu cha 22 linasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri hudhibithika. Ushauri ni wa maana sana, na kama unataka kufaulu katika maisha unahitaji mshauri. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa humu duniani na wanafunzi wake, alikuwa mshauri wao. Na hata wakati ulipofika wa kuondoka humu duniani, aliwaambia ya kwamba atawatumia msaidizi ambaye atakuwa mshauri wao. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 kifungu cha 12 hadi cha 14. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu anaongea juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu, na yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Yeye anatupa ushauri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mshauri wa ajabu, anatushauri hata wakati huu, na yule ambaye anamtumia kutuletea ushauri ni Roho Mtakatifu. Katika kifungu cha 13 Bwana Yesu anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana Yesu ndiye kweli, na anasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu alivyosema katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 kifungu cha 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli itawatoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na itawaweka huru. Wataokoka, watapata wokovu. Na Bwana Yesu anasema ya kwamba huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Mshauri wa ajabu anapokushauri akimtumia Roho Mtakatifu, anakutia kwenye kweli yote, na kweli inakuweka huru. Unaokolewa, unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa huru. Na unapookolewa unaupata uzima wa milele. Washauri wa hapa duniani wanapokushauri, wanakushauri kuhusu mambo ya dunia, wanakushauri kuhusu mambo ya hapa duniani. Lakini mshauri wa ajabu ni tofauti. Yeye pamoja na kukushauri vile unavyostahili kuishi ukiwa humu duniani, anataka uwe na uzima wa milele. Ushauri wake unakuelekeza katika njia ya wokovu. Huyu ni mshauri ambaye anakufundisha na kukukumbusha neno la Mungu.
Bwana Yesu katika Yohana 14 kifungu cha 25 na cha 26 anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake mambo mengi. Nasi sisi ambao ni watoto wa Mungu, sisi ni wanafunzi wake. Na kuna mengi ambayo ametuambia kupitia neno lake ambalo liko katika Biblia. Msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha yale ambayo Bwana Yesu ametuambia. Kwa njia nyingine, anatufundisha neno la Mungu na anatukumbusha yale ambayo neno la Mungu limetuambia. Tuseme nini sisi watoto wa Mungu? Tunastahili kufurahi na kumshukuru Bwana Mungu kwa sababu tuna mshauri wa ajabu, tuna msaidizi, msaidizi ambaye anatupa ushauri tunaouhitaji, ushauri wa mshauri wa ajabu. Kunayo hadithi ya mtu ambaye alikuwa amesumbuka sana na alienda kumuona mshauri. Huyo mtu alikuwa halali. Giza ikiingia hivi na yeye akiingia kwenye kitanda chake, alikuwa akifikiri ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajificha chini ya kitanda. Na si mtu mzuri, ni mtu mbaya sana, mtu ambaye angemdhuru. Mtu akawa halali, na kwa sababu ya kutolala akapoteza hata hamu ya kula chakula. Maisha yakawa mabaya na afya yake ikadhoofika sana. Ndipo alipoamua kwenda kumuona mshauri. Wakati ulifika na akaenda kwa mshauri, mshauri akamsikiliza na wakapanga vile angekuwa akienda kumuona huyo mshauri, na akaambiwa kiasi cha pesa ambacho angelipa kila wakati wakikutana. Walikubaliana na akawa akimtembelea mshauri. Mtu akawa anamtembelea mshauri, lakini shida yake ikaendelea kuwapo, akaendelea kusumbuka. Siku moja baada ya kumtembelea mshauri, alikutana na rafiki yake wa zamani. Akamwambia vile alivyokuwa akisumbuka, na huyo rafiki akaamua kumsaidia. Na rafiki alimsaidia. Baada ya muda mrefu alikutana na mshauri, huku akiwa anatabasamu, akamsalimia kwa furaha sana. Lakini mshauri akaonekana ni kama hamkumbuki. Akamwambia, mshauri, yaonekana ni kama umenisahau. Mshauri akajikuna kichwa akamwambia, tulionana wapi? Si kuna wakati nilikuwa nikija kwako na ulikuwa ukinishauri. Mshauri akamtazama vizuri. Baada ya kumtazama sana, akashtuka akamwambia, he, ni wewe? Kumbe ni wewe. He, ulipotelea wapi? Na inaonekana umebadilika, afya yako imeboreka sana. Kwani ni nini ulifanya? Kwani ulienda wapi? He, ulipotea ukaenda mahali pengine. Umebadilika sana, hata singeweza kukujua. Kwani ulitoroka ukapata mshauri mwingine? Mtu akatabasamu akamjibu, nilimpata. Nilikutana na rafiki wangu wa zamani, rafiki ambaye ananipenda sana, ambaye ananijali sana. Huyo rafiki amewahi kunishauri mara nyingi. Nilipomwambia vile nilikuwa nikisumbuka, aliniongelesha kwa upendo mwingi, akaniambia, hutasumbuka tena, hiyo shida tutaitatua sasa hivi. Tukaandamana, akachukua vyombo vyake vya kazi, akachukua msumeno, misumari, na vingine. Tukaenda tukachukua bao, tukazibeba, tukaenda mpaka kwangu nyumbani. Huyo rafiki yangu ni fundi wa bao, anaweza kutengeneza kitu chochote akitumia bao. Huyo fundi alinitengenezea kitanda, akakiweka bao, akakiweka bao kila mahali, akakiweka bao kiasi kwamba hata hakukuwa na mwanya ambao hata panya angeweza kutoshea. Hakuna kitu kingeweza kuingia chini ya kitanda. Baada ya kunitengenezea kitanda, alinikubatia akaniambia, hiyo shida tumeitatua, tumeitatua na imeisha kabisa. Usije ukafikiri juu ya huyo mtu mbaya, usiwaze hata kidogo juu yake. Mambo yake yasahau kabisa na yasikusubue hata kidogo. Hiyo shida tumetatua na imeisha, imeisha kabisa. Na ni kweli hiyo shida iliisha kabisa, iliisha siku hiyo na ikaisha kabisa. Tangu siku hiyo mimi huwa ninalala fofofo, ninalala kama mtoto. Sasa hata nina hamu ya chakula, ninakula vizuri. Hiyo shida iliisha. Mtu akapata msaidizi na akamsaidia kwa njia ambayo hakutarajia. Nawe mtoto wa Mungu una mshauri wa ajabu, na huyo anakusaidia hata kwa njia ambazo hutarajii. Bwana wetu Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu na anatushauri kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hebu na mshauri wa ajabu akushauri, na hakika utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.